Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba wakati huu wa saa 9 ambapo tunaenda kumwomba Bwana. Na leo Roho Mtakatifu anatupa maelekezo makubwa sana katika maombi yetu ya leo. Nasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza na mstari wa 13. Maandiko yanasema, enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi ukamwambie, je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tunaona maandiko yanaeleza, nataka uelewe vizuri sana aina ya maombi tunaenda kuyafanya wakati huu. Tunaona maandiko yanakielezea kiti na kumiliki. Anasema mbona anamiliki mwingine, lakini aliyeambiwa kuketi kwenye kiti ni mwingine. Kwa hiyo unakuta Suleiman aliambiwa katika ulimwengu wa roho kwamba ndiye atakaenda kuketi kwenye kiti cha ufalme, lakini mbona aliyeketi ni mwingine? Mbona anayemiliki ni Adonia? Kwa unaweza kukuta katika ulimwengu wa roho, mbona kiti anayemiliki kwenye kiti ni mwingine na aliyeketishwa ni mwingine. Na unakuta katika ulimwengu wa roho mnapigania kiti. Unakuta katika ulimwengu wa roho vipi, hii kiti ni kitu katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaona wale ambao tunafanya maombi na maombezi, umeshaona mapepo yanasema hiki ni kiti changu, hii ni kiti yangu. Unapokemea mapepo anasema hapana, hii ni kiti changu. Yani kwa maana ya kwamba huyu ni mtu ambaye ninamiliki mimi. Katika ulimwengu wa roho kiti ni umiliki. Okay, twende namna hii ili tuingie kwenye maombi. Unaweza ukawa una jina lakini usipewe umiliki wa hilo jina. Katika ulimwengu wa roho lazima uketishwe, hata kama unaitwa wewe ni mkurugenzi, lakini ukiketishwa kwenye kiti cha kikurugenzi utaona hali ya kumiliki mahali hapo kama mkurugenzi. Utaona hali ya kuheshimika na wafanyakazi wanakuona kama mkurugenzi, unaona heshima yako kama mkurugenzi. Lakini kuna nyakati ambapo mtu anaweza akaketishwa akapewa cheo cha ukurugenzi, lakini akaona heshima kama mkurugenzi haipo. Unakuta watu wanampa heshima mtu mwingine, lakini anaitwa mkurugenzi, anakuwa kama jina tu. Ujue hapo hujaketishwa kwenye kiti cha kikurugenzi. Unaitwa mkurugenzi lakini huna mamlaka ya kikurugenzi. Mamlaka ya kikurugenzi ni kitu katika ulimwengu wa roho ambacho ni mtu anaketishwa kwenye kile kiti. Nataka unielewe vizuri. Unaweza ukawa kwenye ndoa yako lakini unaitwa mume ama unaitwa mke, lakini hujaketishwa kwenye kiti. Kwa hata mume akikuangalia haoni kama ni mke. Kwa sababu gani? Hujaketi kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukanielewa huko kwenye biashara yako alafu hujaketishwa kwenye kiti. Watu wanaiangalia biashara yako wanaona haifai. Issue sio biashara, sio kila ulichokiweka, bali ni kiti hujaketishwa katika ulimwengu wa roho. Ukiketishwa katika ulimwengu wa roho, mahali hapo penye hiyo eneo la biashara lazima utamiliki. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho kuketishwa katika kiti ni ishara ya umiliki katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana katika ulimwengu wa mwili pia unakuta wanaongelea kwa habari ya viti, na kuna maofisi mengine ukipewa kiti, kwa maana umepandishwa cheo, hadi kiti chako kinabadilishwa, aidha unapelekwa ofisi nyingine, lakini ishara utaona kiti. Na ndio maana ukienda hata kwenye branch ya ofisi zozote unakuta mkurugenzi, ama kama kwenye hiyo ofisi manager ndio mwenye cheo kikubwa, utaona kiti kile anachokalia manager kitakuwa kizuri kuliko viti vingine wanavyokalia watu wengine. Au kiti cha mkurugenzi utakuta ni cha gharama kuliko ile kiti. Kinamaanisha katika ulimwengu wa roho. Sasa katika ulimwengu wa mwili huwa tunajitahidi kuangalia namna muonekano wa kiti, lakini katika ulimwengu wa roho ndio unaketishwa. Kwa hiyo ukiketishwa katika ulimwengu wa roho, vitu vyako utaona vinaenda. Ukiketishwa kwenye hicho kiti utaona kibali. Ukiketishwa kwenye hicho kiti utaona neema. Na ndio maana hapa Suleiman anaenda kulilia kwa habari ya haki yake katika ulimwengu wa roho. Ameketishwa kama mfalme katika ulimwengu wa roho. Anasema ameketishwa Suleiman kwamba yeye ndo atakayemiliki. Katika ulimwengu wa mwili Adonia ameketi.
Sasa anasema hapana, mimi ninataka niende nikadai katika ulimwengu wa roho, inasema ya kwamba mimi Suleiman ndio nitakayemiliki. Mbona anayemiliki ni Adonia? Kwa hiyo unaweza ukajikuta na wewe kwenye biashara yako, katika ulimwengu wa roho ulitakiwa wewe ndio umeketi, lakini Adonia ameketi kwenye hiyo kiti chako. Unashangaa kwenye kiti chako katika ndoa, wewe ndio uliyetakiwa uketi hapa, lakini kuna kahaba kwa jina lake ameketi kwenye kiti chako. Attention yote ya mme wako iko kwa yule kahaba. Attention yako ya mke wako ipo kwa bosi wake, ipo kwa mtu aliye naye, kwa maana kiti chako kimeondolewa, ameketishwa mtu mwingine katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unajikuta tu upo hapo naitwa mme wako, lakini kazi yako wewe ni kufua nguo, ni kumlisha, kumpikia, lakini attention kama mke haipo kwako, ipo kwa mtu mwingine. Na ndio maana ukuta kuna mtu mwingine anahangaika kuombea ndoa yake. Sikia, nataka leo nikakuketishe katika kiti katika ulimwengu wa roho. Nitafanya maombi ya kukuketisha kwenye ndoa yako. Nitafanya maombi ya kukuketisha kwenye ndoa. Wewe ambaye hujaingia kwenye ndoa, nitakuketisha kwenye kiti cha ndoa, na utaona, hautaona mme atakakotokea, bali utaona mme tu katokea serious anataka kukuoa. Kwa sababu gani? Tayari umeketi kwenye kiti cha kuolewa. Kwa umeketi kwenye kiti cha kuoa, hutaona mke atakakotokea, kwa sababu kile kiti kitamleta. Leo naenda kukuketisha katika kiti cha mafanikio, hutaona pesa inakotokea, kwa sababu kiti ndio kinacholeta pesa katika ulimwengu wa roho. Ukiketi kwenye kiti cha kutajirika, fedha hautajua inakotokea. Itatokea mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kwa mfalme huyu, kwa mtu huyu. Ikitaletwa, maandiko yanasema na fedha zitaletwa kutoka vifuani mwa wafalme vikufikie kifuani mwako. Kwa maana gani? Kuna namna ambapo fedha zitaamliwa kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Kazi yako ni kuketi kwenye kiti ambacho kinaita pesa, kinakuqualify wewe kupokea zile pesa. Na ndio maana pesa zinaweza zikaja, dili hili likaja, namna fulani ikaja ya fedha fulani, lakini hujaketi kwenye kiti cha kupokea hiyo fedha, ukajikuta tu upo kwenye sehemu ambayo ina mtiririko wa pesa, lakini huzishiki. Kwa sababu gani? Hujaketi katika kiti. Ninaongelea mambo ya ulimwengu wa roho, nataka unielewe vizuri sana. Napoenda kuomba saizi, ujue tunaongea katika ulimwengu wa roho. Naenda kuomba wewe kuketishwa kwenye kile kiti chako. Umeshawahi ona kuna watu wanaenda kulogana huko kwa wachawi, wanaenda kusema ya kwamba anataka ile nafasi yake, kwa maana ya kwamba kinagombaniwa kiti. Na unaweza ukaona muda mwingine umekaa kwenye kiti, lakini kiti chako katika ulimwengu wa roho kuna watu wameshakinyakua hapo, na ndipo hapo unakuta bosi hana amani na wewe, unakuta watu hawana amani na wewe kwenye kazi yako, ofisini kwako, kwa sababu katika kiti kile umeng'olewa, na ukizubaa unakuta unahamishwa. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kiti chako kilishachukuliwa. Nataka nisiongee sana, nataka niombe kwa habari ya kukuketisha leo kwenye kiti, alafu utakuja kuniambia ni nini Mungu anaenda kufanya, ni nini Mungu anaenda kufanya. Kuna nyakati tulifanya maombi kama haya ya kuketishwa kwenye kiti, alafu kuna watu wengi sana waliingia kwenye uchumba, wengi waliingia kwenye uchumba ule serious, ambao anakuja mtu anaenda kutoa mahari moja kwa moja na tarehe ya ndoa inapangwa, na mtu yuko serious kabisa, anaenda anamaliza mahari yote na tarehe na vikao vinaanza na harusi zikafanyika. Wapo walioingia kwenye uchumba ambapo wengi sana waliingia moja kwa moja wakapitiliza kwenye ndoa zao, kwa sababu kuna kiti kilikuwa kimewekwa mbele yao, lakini hawajakaa. Na ndio maana anakuja huyu mtu anaondoka, anakuja huyu anasema nitakuoa, anaondoka. Hujaketi kwenye kiti, unaanza kusema hawa wanaume sio wakoje. No, keti kwenye hicho kiti cha kuolewa, halafu utaona kila atakayekuja hata kuja kwa maneno, atakuja kwa matendo na kukuoa. Na kuna mwingine baada ya kumwombea kuketishwa kwenye kiti, amani iliingia kwenye ghafla kwenye ndoa yake. Kuna mama mmoja Mbeya, mume wake alirudi siku hiyo hiyo tulipofanya maombi ya kuketishwa kwenye kiti. Alirudi, aliondoka kabisa. Alirudi. Kwa nataka unielewe kabisa, katika ulimwengu wa roho hiki ni kitu cha ulimwengu wa roho sana. Kuna mtu mwingine akanishuhudia akaambia, baba, ninapata kibali kazini, bosi ananiita kila wakati, yani hana cha kuongea, ananiita tu. Ni baada ya maombi ya kiti. Kipindi hicho niliwaambia watume viti vyao wanavyokalia ofisini. Nikamwambia tuma kiti chako. Oh, naomba kwa ajili ya kiti chako. Halafu baada ya hapo akaanza kupata kibali kwa bosi wake. Na kuna wengine wakaanza kupata kazi za zile wale watu wa maofisini, kuna zile safari za mara kwa mara, wao wanajua jinsi ambavyo zinawa benefit, wakaanza kuzipata zile safari baada ya kuketishwa kwenye kiti. Kabla ya hapo safari zinakuja, zinaenda kwa huyu, zinaenda kwa huyu, zinaenda kwa huyu. Wewe unaambiwa baki hapa hapa kama wewe ni mtu wa muhimu sana. Kumbe ukibaki hamna cha maana unapata, ukiondoka watu wako wanapata. Kwa hiyo unapoenda kuketishwa kwenye kiti, kuna maombi haya ya tofauti sana naenda kuyafanya wakati huu.
Ni ya tofauti sana, ni maombi makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kuketisha kwenye kiti. Kuna vitu utaanza kuviona kwenye hiyo biashara yako. Unaweza ukawa una product nzuri ya biashara yako, umekaa mahali pazuri, lakini hauzi, haupati faida. Kwa sababu gani? Upo mahali pazuri, ndio unafanya biashara inayoendana na mahali hapo, ndio. Je, katika ulimwengu wa roho umeketishwa kwenye kiti? Kama hujaketishwa kwenye kiti, watu wataona ni bora wakanunue sehemu nyingine, lakini sio kwako. Lakini ukiketishwa kwenye kiti, watu watatoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, watakuja kutaka kununua biashara kwako. Je, una kipawa? Una karama? Je, wewe ni mjenzi? Wewe ni una kafanya kazi, una contract zozote? Watu ukiketi kwenye kiti, watu wataona salama kufanya kazi na wewe. Hivi ulishawahi msubiriaga fundi amalize kazi sehemu, unasema namtaka huyu, akimaliza ndio atakuja kufanya kwangu. Haimaanishi ndio bora kuliko wengine, lakini yule fundi ameketi kwenye kiti kiasi kwamba watu wanaona ni bora wailishe kazi zao, wasubirie mpaka amalize aje kufanya yeye, kwa sababu ameketi kwenye kiti. Nataka leo niende niombe katika ulimwengu wa roho, naenda kuketi kwenye kiti cha kutawala kwako. Maandiko yanaonyesha kabisa kwamba Sulemani ndio aliyeketishwa kwenye kiti, na ilibidi aketishwe kwenye kiti, lakini Adonia akaketishwa kwenye kiti. Wakaenda kulalamika, akasema hapana, anayestahili kuketi kwenye kiti ni Suleiman. Na Suleiman aliketishwa kwenye kiti akaanza kutawala. Na leo naenda kumwambia no, Adonia hatakaa kwenye hiyo kiti ambayo wewe utakuwa ukae, utaenda kuketi wewe. Naenda kufanya maombi ya kukuketisha kwenye kiti. Mimi sijui unafanya kazi gani, sijui unafanya biashara gani, mimi sijui ninaongea na nani wakati huu, lakini Roho Bwana anaongea na wewe ya kwamba anakuketisha kwenye kiti. Haya ni maombi yako, sio maombi ya mtu mwingine, ni yako ya kuketisha kwenye kiti. Mungu anaongea na maisha yako, anaongea na hatima yako. Umezunguka, unahangaika, unatangatanga, haujafika kwenye viwango. Ukiketishwa kwenye kiti utaelewa ninachoongea ni nini. Na leo naenda kuomba, nataka neno niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye unamketisha kwenye kiti katika ulimwengu wa roho wakati huu. Ninaomba Jehova kwa ajili ya ndoa yake, namketisha kwenye kiti cha ndoa yake wakati huu. Ninaomba kwa ajili ya uchumba, ninatamka neema ya kumketisha kwenye kiti kwenye uchumba wake ili ndoa ikatokee kwa jina la Yesu. Ninamketisha kwenye kiti katika biashara, wewe unayefanya biashara, na kuketisha kwenye kiti katika ulimwengu wa roho ili biashara yako ikafanikiwe, ili ukapate wateja, ili ukazae sana, ukaongezeke sana, mtaji wako ukaongezeke sana, upate faida, na kuketisha kwenye kiti katika ulimwengu wa roho kwenye biashara yako. Ninakuketisha kwenye kiti wewe unayefanya kazi mahali ulipoajiliwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuketisha kwenye kiti katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo vyeo vilikuwa vipandi, ninakuketisha kwenye kiti chako katika ulimwengu wa roho, ambapo dai lake litakupandisha cheo na kupelekwa kwenye viwango vingine. Ninaita promotion kwa jina la Yesu. Kuna kitu unachokalia usiku wa leo, asubuhi hii ya saa 9, kuna namna Bwana anaenda kupromote katika kazi unayoifanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninakuketisha kwenye kiti cha amani. Wewe uliyekosa amani kwa muda mrefu, umekosa amani, lakini leo nakuketisha kwenye hicho kiti cha kupata amani kwa jina la Yesu. Unapokea amani kutoka kwa Bwana wakati huu na usiku wa saa 9 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakuja mbele zako nikimketisha mtoto wako huyu kwenye kiti cha ndoa yake. Amekosa kibali kwa mme wake, kwa mke wake. Mungu aliye hai, natamka kuketi kwako kwenye kiti, natamka neema ya baraka, natamka kibali cha kiti. Mungu aliye hai, ninakuketisha mahali hapo. Utaona kibali kwa mume wako, utaona kibali kwa mke wako, na kuketisha kwenye kiti katika ulimwengu wa roho. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme kwa maombi makubwa haya ya kinabii yanayokuja na kumketisha mtu mahali ambapo kabla hakuketi, yupo kwenye ndoa lakini hajaketi kwenye kiti cha ndoa, hajaketi kwenye kiti cha ndoa, ndio maana hafuatwi na watu kutaka kumuoa. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, kwa maana yupo mtoto mmoja ambaye leo Hii umemketisha kwenye kiti chake cha ndoa, na ataenda kupata kuchumbiwa na kwenda kuolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, asante kwa maana kuna mtoto wako umemketisha kwenye kiti. Usiku huu wa saa 9 unaenda kumfanya aoe, apate mke mwema na amuoe kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, asante kwa neema yako ya kumketisha mtoto wako huyu kwenye kiti cha mafanikio. Baba, ninatamka fedha na dhahabu zimfuate. Ninamketisha kwenye kiti cha kupokea hizo fedha na dhahabu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninamketisha mtoto wako huyu kwenye kiti cha kujenga nyumba yake, apate kuishi kwenye nyumba yake. Ninamtoa kwenye kiti cha kupanga, kile alichokalia ambacho yeye ni rent. Ninakutoa leo kwenye hicho kiti cha kupanga, unaenda kujenga nyumba yako kwa jina la Yesu. Hautaona matofali yatakapotokea, utaona simenti itakapotokea, utaona bati itakapotokea, utaona finishing itakapofanyika, kwa maana Bwana anakuketisha kwenye kiti cha kumiliki, kiti cha kujenga na kukaa kwenye nyumba hiyo kwa jina la Yesu. Naenda kinyume na giza lililokaa na wewe kwa muda mrefu, na leo umeketishwa kwenye kiti, giza litapata nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambaye hauna usafiri, unatamani na wewe umiliki gari lako, na kuketisha kwenye kiti katika ulimwengu wa roho, ambapo neema ya Bwana itakufuata na kukupa uweza kutoka juu wa kumiliki gari lako na kuweza kuondoka kwenye uharibifu na mateso ya awali kwa jina la Yesu. Ninakuketisha kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu. Wewe ambaye hukuwahi fanya biashara, haujui uanzie wapi, kila biashara imekuwa ni hasara, leo nakuketisha kwenye kiti cha biashara ambayo Mungu amekusudia. Hautaona faida inapotokea, hautaona vile ambavyo wateja wanakuja, utaona kumiminika tu, utaona kubarikiwa tu. Ni kwa ajili na kuketisha kwenye kiti katika ulimwengu wa roho this time, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Atatembea kwenye upendeleo, atatembea kwenye amani, atatembea kwenye ushindi. Namketisha kwenye kiti cha upendeleo, namketisha kwenye kiti cha amani, namketisha kwenye kiti cha ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakuketisha kwenye kiti ambacho hujawahi keti hapo awali. Na kuketisha hapo, utaona baraka za namna tofauti. Usishangae zimetokea wapi, ni kwa ajili ya kuketishwa kwenye kiti. Ninakuketisha leo kwa jina la Yesu kwenye kiti cha burudiko. Ninakuketisha leo kwenye kiti cha bubujiko. Ninakuketisha leo kwenye kiti cha kuinuliwa kilichonyanyuka sana. Ninakuketisha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakuketisha kwenye kiti cha kuinuliwa na mafanikio yako. Ninakuketisha hapo. Mungu wangu akuinue zaidi. Mungu wangu akubariki zaidi. Mungu wangu akupeleke kwenye viwango. Kicho kiti ulichokikalia wakati huu haukukikalia kabla ya mimi kuomba. Umeketishwa kwenye kiti ambacho hukukalia kabla. Ninakushukuru Mungu kwa maana umemketisha mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna mahali umeondolewa na kuketishwa mahali pengine. Ninaona umeketishwa katika ulimwengu wa roho. Ninaona maandiko yanasema Yesu ameenda kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa roho. Yale ni mamlaka, sio kiti ambacho nakiona kwa damu na nyama, ni kiti cha mamlaka. Yesu ameketishwa pale, na ninakuona wewe Bwana uliyesema tumeketishwa na wewe katika kiti katika ulimwengu wa roho. Umesema tumeketishwa na Kristo Yesu katika kiti katika ulimwengu wa roho. Mungu aliye hai, asante kwa maana mtoto wako huyu umemketisha katika ulimwengu wa roho kwenye kiti ambacho hakuketi kabla, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen. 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 Sasa naomba nikupe maelekezo muhimu sana ya mwisho. Nataka uende ushike sadaka yako kwa ajili ya kuketishwa kwenye kiti. Sasa angalia, sadaka hii itakuwa na upinzani mkubwa sana kwako. Nataka ushinde kwa nguvu zote. Upinzani ushinde, kwa sababu katika ulimwengu wa roho sadaka ina nguvu ya kumketisha mtu kwenye kiti. Kwa hiyo adui anaweza akawa anajua pastor ameshaomba, ameshamtamkia baraka tayari. Je, sadaka ya kumketisha itatolewa? Ataanza kupigana na wewe. Maombi haya hawezi kuyazuia. Haya maombi yameshakufikia. Kitendo cha wewe kuyasikia yameshakuwa yako.
Lakini namna ya kukuketisha pale, ile sadaka adui hatajua, hatataka uitoe, kwa sababu ni sadaka ambayo ina nguvu sana ya kubadilisha hatima yako yote. Kwa hiyo ninakupa tu angalizo ya namna ambapo sadaka hii itakuwa ina upinzani. Upinzani, kuna wengine watapitia upinzani wa kutoa, kwamba mimi siwezi kutoa, siwezi kutoa, nitatoa baadaye, nitatoa baadaye, nitatoa kesho. Pigana na hiyo hali mpaka ushinde, kwa sababu lengo ni kutaka usikie habari za kuketi kwenye kiti, lakini usiketi. Sadaka hiyo inaenda kuketisha. Sasa angalia, kuna mwingine atapata upinzani ya kwamba ndani yake anaambiwa na Roho Mtakatifu, toa kiasi fulani ili cha kuketishwa kwenye kiti, lakini adui ataanza kupinga, anambia hapana, usitoe hicho kiasi, usitoe, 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 toa hiki, toa hiki. Kwa hiyo anza kupigana na hiyo hali katika ulimwengu wa roho mpaka ushinde. Maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka hivi leo ninavyoongea, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka ufalme. Kwa hiyo angalia upinzani utakaopata, halafu wewe uliye mshindi utakayefanikiwa kutoa hiyo sadaka ambayo Mungu amesema na wewe, ambayo Mungu amekupa maelekezo nayo, utaenda kuketishwa kwenye kiti na utaona mabadiliko ya ajabu sana. Kwenye kila kona niliyoiomba utaona mabadiliko ya ajabu sana. Kwa hiyo nikupe tu angalizo ya namna ambavyo umpinge shetani. Pigana, hakikisha kwamba kila ulichokisikia kwamba ukitoe umekitoa. Adui atakwambia usitoe, pigana mpaka ukitoe, kwa maana katika ulimwengu wa roho hiyo ni haki yako leo kuketishwa kwenye kiti. Bwana ametaka kukung'oa kwenye mateso unayoyapitia, lakini katika hiyo kiti Bwana atataka sadaka itakayopiga kelele kwenye kiti cha enzi. Sasa angalia maandiko yanaposema kiti cha enzi ni mamlaka, ni nguvu. Kwa hiyo katika kiti cha enzi maandiko yanasema Mungu uliangalia sadaka zilizokaa kwenye kiti cha enzi. Angalia namna ambapo naenda kuachilia sadaka hii ni tofauti na sadaka nyingine za kawaida. Kwa hiyo angalia sana vita utakayopitia na angalia sana uishinde hiyo vita. Mungu wangu akubariki sana unapoenda kwenye vita hii. Bwana akupe ushindi. Utaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Natamani sana uitumie hiyo. Ikiwa imekushinda sana hiyo ni lipa namba ya M-Pesa. Ikiwa imekushinda sana hiyo, yani huwezi kabisa, basi ndio utumie namba zile nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 na nyingine ni 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na ushindi katika jina la Yesu. Amen.